Mheshimiwa Naibu Spika, moja katika utaratibu ambao serikali yetu imekuwa inatumia au imejiwekea katika kuondosha umaskini ni kutumia utalii, biashara na huduma, yani tourism, trade and services. Sasa je, serikali kwa kupitia wizara yake imefanya utafiti gani kuhakikisha hivi vikundi ambavyo tunawapa mikopo vinaweza kubuni aidha katika sehemu ya huduma au biashara, na ni biashara gani au huduma gani wanahisi kwamba pale endapo vikundi vitapewa mkopo basi vitaweza kulipa mikopo yao, lakini pia kujipatia kipato katika kusaidia familia zao, lakini pia katika kukuza uchumi wetu? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa, naomba kumjibu Mheshimiwa Simai swala lake moja la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba suala hili linalohusiana na mikopo lina changamoto nyingi kama nilivyosema awali. Moja kati ya mipango ambayo tunayo ni kwamba kabla hatujatoa hii mikopo kunakuwa na mafunzo maalum, kuna program za mafunzo maalum. Mafunzo hayo yanahusiana na jinsi ya kuweka hesabu zenyewe, lakini mafunzo haya yanahusiana na suala zima la innovation. Juzi tu tulifungua pale mafunzo ambayo yanahusika na hivi vyuo vikuu. Tulianza na hichi chuo kikuu cha ZU, Zanzibar University, lakini pia tutakwenda na SUZA kuhakikisha kwamba wanapatiwa hayo mafunzo ili kuwajenga wale vijana uwezo, ili watakapopewa ile mikopo waweze kwanza kufanya biashara zao vizuri zenye tija na faida, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kurejesha ile mikopo inavyotakiwa. Asante sana.
Mheshimiwa Mwantatu na Mheshimiwa Simai.
Mheshimiwa, samahani kidogo. Kwa nia njema kabisa. Majibu ambayo ameyajibu Mheshimiwa Waziri, mimi sikutaka kujua kuhusu aina ya mafunzo. Lengo langu nataka kujua ni biashara gani ambazo zimeonekana pale vikundi utakuweza kupewa mikopo wanaweza kufaidika. Yaani kwamba ikiwa ni biashara aidha ya kuuza chakula au biashara manake ya kuweza kutoa huduma aina yote. Hasa hizi, kwa nini nimeuliza swala hilo? Kwa sababu moja, kwamba nataka tuhakikishe wananchi kile ambacho wanachokifanya kinaweza kuleta tija na kusaidia uchumi wetu. Hasa kama bado serikali haijafanya utafiti wa kujua ni biashara zipi au huduma gani, hilo ndio lilikuwa swala la msingi nimetaka kujua. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, nafikiri umelielewa swala lake.
Nimeshalifahamu swala na naomba nijibu kama ifuatavyo.
Asante. Naomba majibu.
Uchumi wa nchi hii Mheshimiwa unaendana na sekta za uzalishaji: kilimo, uvuvi na hizo biashara ambazo tunazungumza, lakini pia na huduma. Hayo ndio maeneo ambayo sisi tunayazingatia. Kwa hivyo hawa wajasiriamali wanapokuja na concept zao zitazohusiana na sekta ambayo itakuwa ni ya uzalishaji na ambayo itakuwa na faida, hizo ndio tunazozingatia. Kwa hiyo zile sekta kuu za kiuchumi ndizo ambazo tunakwenda nazo. Kwenye uvuvi kuna suala la uvuvi wenyewe, kuna suala la ufugaji wa bidhaa hizi za baharini ikiwemo kaa, ikiwemo samaki, pweza na vitu kama hivyo. Lakini suala kwa mfano la kilimo, kuna kilimo cha mboga mboga, kuna kilimo cha juu, kilimo cha mpunga na vilimo vingine ambavyo vina tija. Hivyo ndivyo ambavyo tunavizingatia sisi katika utoaji wa hii mikopo. Asante sana.
Naomba nimpe Mheshimiwa Mwantatu suala la mwisho la upendeleo. Mheshimiwa Mwantatu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa kundi ambalo kwa kiasi kikubwa limekosa huduma hii ya mikopo ni kundi la watu wenye ulemavu, upi mkakati wa serikali kuhakikisha mikopo hii inawanufaisha watu wenye ulemavu? Na Mheshimiwa Waziri, unawaahidi nini watu wenye ulemavu kuhusiana na hili? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu mwakilishi Mheshimiwa Mwantatu viti maalum suala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inaipa kipaumbele sana kundi hili, na ndio maana program ambayo imekuja ya 442 Imewekwa ili waweze kufaidika nalo. Hilo lazima tulielewe. Lakini la pili, 442 tumeanza Julai mwaka huu na mpaka Oktoba tarehe 30 maombi ambayo tumeyapata ni 29 tu ambayo yana hivyo vigezo, na kwa takwimu nilizo nazo watu wenye ulemavu ni vikundi 6 tu vilivyoleta maombi hayo. Kwa hivyo nitoe wito kwao kutumia hii fursa kuleta hayo maombi ili serikali iweze kuyafanyia kazi. Inaweza ikawa wao wana takwimu tofauti, lakini sisi takwimu tulizo nazo ni zile ambazo zimefata vigezo. Kwa hiyo kama kuna takwimu ambazo ni juu ya hivi vikundi 6 ambavyo havijapata vigezo, wizara kupitia ZEA iko tayari kutoa mafunzo maalum kwa watu wenye ulemavu na vikundi vingine ili kujua hivi vigezo vinavyotakiwa, concept ziandikwe vipi, maeneo ya kuzingatia zaidi ni yapi, kwa maana hizo sekta za kiuchumi ambazo nilizungumza kabla, ili tuweze kusaidia. Kwa hivyo ahadi ambayo tunaitoa kwa kundi hili ni kwamba serikali iko pamoja na nyinyi, serikali iko tayari kutoa sapoti ya kila aina inayotakiwa kama nilivyoeleza, ili muweze kufaidika na mikopo hii. Asante sana.